Naam, na katika habari nyingine, ndege iliyobeba watu waliohamishwa Afghanistan baada ya Taliban kuchukua udhibiti imeingia Uganda leo ambako watapatiwa hifadhi ya muda, maafisa wamesema. Wizara ya mambo ya nje ya Uganda imesema ndege iliyobeba raia wa Afghanistan 51 ikiwemo wanaume, wanawake na watoto ilitua katika mji wa Entebbe ambako walipelekwa katika hoteli kwa msafara wa mabasi. Raia wengine wa Afghanistan waliohamishwa wanatarajiwa kuwasili Uganda hapo baadaye wakitokea katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita, wizara ya mambo ya nje ya Uganda imeeleza. Imesema inafuatia ombi la Marekani kuwapatia hifadhi ya muda raia hao wa Afghanistan na wengine walioko njiani kuelekea Marekani na maeneo mengine duniani. Akizungumza na mwandishi wa habari wa VOA Peter Clottey mapema wiki hii, waziri wa mambo ya nje wa Uganda amesema nchi hiyo inayo uwezo.
We have the capacity, we have the place, have the land.
Tunao uwezo, tunalo eneo, tunayo ardhi.
At any rate, as I mentioned, we are still in discussions.
Kwa kiwango chochote, kama nilivyosema, bado tuko katika majadiliano.
We will be discussing what are our obligations, what are our responsibilities, and what are the obligations and responsibilities of our partners.
Tutajadiliana kuhusu wajibu wetu, majukumu yetu na nini wajibu na majukumu ya washirika wetu katika operesheni hii. Kwa hiyo haitakuwa ni kitu cha Uganda peke yake.
Uganda inahifadhi wakimbizi wengi duniani, karibu milioni 1.5. Hiyo ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, wengi wakitokea Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.